Disemba 9, 2017, siku ambayo Tanganyika imeadhimisha miaka 56 ya uhuru wake, ni siku ambayo haitasahaulika kwa familia ya mwanamuziki mkongwe wa muziki wa dance, Nguza Viking maarufu kama Babu Seya, ambaye pia enzi zake alijulikana kwa majina kama General, Marshall, Big Sound na mengine. Baada ya kukaa gerezani kwa miaka 13, Nguza na mwanae Papii Kocha wamekuwa huru tena kuanzia siku hii kufuatia msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli.
Nimeamua kumsamehe familia ya Nguza Viking Babu Seya. Nimeamua kumsamehe ndugu Nguza Viking, jina lingine anaitwa Babu Seya, na ndugu Johnson Nguza au Papi Nguza, hivyo nao waachiwe huru kuanzia leo.
Uamuzi huo umepokelewa kwa shangwe na wananchi wengi wa Tanzania. Hiyo imekuwa ni ishara kuwa waimbaji hao walikuwa ndani ya mioyo ya Watanzania wengi waliohisi kuwa miaka waliokaa gerezani na mateso waliopitia vinatosha kuwapa fundisho kwa makosa waliodaiwa kuyafanya. Kwa kuwa ni miaka mingi imepita tangu hukumu yao ya kifungo cha maisha iliyotolewa mwaka 2004, huenda wengi wakawa hawana kumbukumbu ya kile kilichotokea. Nguza Viking ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 50 pamoja na wanaye watatu wa kiume, Papii Kocha aliyekuwa na miaka 22, Nguza Mbangu aliyekuwa na miaka 27 na Francis Nguza aliyekuwa na miaka 17 walikamatwa kwa tuhuma za kulawiti watoto katika kipindi cha kuanzia Aprili hadi Oktoba 11 mwaka 2003. Kwa pamoja walishtakiwa kwa makosa 10 ya ubakaji. Wanne hao walidaiwa kuwabaka watoto wa kike 10 wenye umri kuanzia miaka 6 hadi 8 waliokuwa wakisoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Mashujaa ya jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Kendi ambaye ni mlezi wa mmoja wa watoto waliobakwa aitwaye Gift, mkazi wa Sinza, Oktoba 8, 2003, alikuwa akitoa harufu kali kama ya uvundo. Pamoja na kuoga, harufu hiyo haikutoka. Siku iliyofuata majira ya asubuhi, Kendi alimuuliza mfanyakazi wake wa ndani aitwaye Selina John kuhusu harufu ya Gift na kumwambia kuwa Gift alikuwa akipata fedha kutoka kwa Babu Seya. Baadaye Kendi alimhoji mwanaye kuhusu wapi alikuwa akipata fedha na akamwambia kuwa alikuwa akipewa na Babu Seya. Gift alisema Babu Seya alimuona wakati akienda shule na kumuuliza mahali anapoishi na kama hupewa hela ya kwenda nayo shule, na yeye kujibu kuwa hakuwa akipewa kila siku. Ndipo hapo Babu Seya alimwambia kuwa atakuwa akimpa hela. Alimpa Big G na kumwambia awape na wenzake. Kendi alimbana zaidi Gift aliyeuliza iwapo akisema ukweli hatomchapa na kuambiwa hatuchapwa. Gift aliendelea kusimulia kilichotokea siku moja baada ya kutoka shule. Siku hiyo Babu Seya alimuita na kumpa soda. Alimuita chumbani kwake na kumwambia afumbe macho. Kisha Babu Seya alimfunga mtoto huyo machoni kwa kitambaa cheusi. Babu Seya alimvulisha nguo na kumwambia aunyonye uume wake na kumwingilia kimwili. Alisimulia pia kuwa Papi na Babu Seya walifanya mapenzi na marafiki zake zamu kwa zamu. Gift baadaye alianza kukojoa damu na pindi Kendi alipomchunguza akagundua anatokwa usaha kwenye uke wake. Alimpeleka kwenye hospitali binafsi iitwayo Amen hapo Sinza, lakini waligoma kumtibu wakidai kuwa ni Suala la kipolisi lililo nje ya uwezo wao. Kendi alienda kuripoti kwenye kituo cha polisi cha Urafiki majira ya saa 2 usiku na kupewa PF3. Alimchukua Gift na kumpeleka Magomeni ambao walimpa rufaa ya kwenda hospitali ya Mwananyamala ambako baada ya uchunguzi akabainika kuwa ameambukizwa ugonjwa wa kisonono na kupewa dawa. Mbeleni wahanga wote 10 walifanyiwa uchunguzi na Dr. Petronila na Oktoba 12, 2013 washukiwa wote walikamatwa na polisi. Wakati kesi ilipoanza kusomwa na kusikilizwa na aliyekuwa hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Adil Lyamuya, watoto hao wote walitoa ushahidi wao na kueleza walivyokuwa wakiingiliwa kimwili na Nguza na Papii Kocha. Walisema walikuwa wakipakwa mafuta katika sehemu zao za siri na kuingiliwa kawaida na kinyume na maumbile. Wote walidai kuwa walikuwa wakifanyiwa hivi kitandani na sakafuni. Baada ya kufanyiwa hivyo, walikuwa wakipewa fedha kuanzia shilingi 200 hadi 400. Watoto hao walitoa ushahidi kuwa vitendo hivi vilifanyika kwa muda mrefu, mara nyingi walikuwa wakisikia maumivu makali. Kutokana na ushahidi huo, Nguza Viking na wanaye watatu walihukumiwa kifungo cha maisha jela na kesi yao ilikuwa gumzo nchi nzima. Mwaka 2009, hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo, Bi Lyamuya, aliitaja kesi hiyo kuwa moja ya zile ambazo hatokuja kuzisahau kamwe maishani mwake. Alisema kinachomfanya asisahau ni kitendo cha kuwahusisha watu wa familia moja, jambo ambalo alisema katika hali ya kawaida halitarajiwi kutokea. Kesi hiyo ilikuwa unique maana iliwahusisha watu wa familia moja. Hili halikuwa la kawaida, ingekuwa imewahusisha watu tofauti tofauti, sawa, alisema. Ingawa watu hawakuamini, lakini ndivyo ilivyotokea, alisisitiza. Hata hivyo, mwaka 2010 rufaa yao ilisikilizwa katika mahakama ya rufaa na kuwaachia huru Nguza Mashine na Francis Nguza baada ya kuwaona hawana hatia katika makosa yote walioshtakiwa. Baada ya rufaa hiyo, Babu Seya na mwanae Papii Kocha walipatikana na hatia na hivyo kuendelea kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Oktoba 30 mwaka 2013, mahakama ya rufaa iliyoketi chini ya jopo la majaji watatu likiongozwa na Natalia Kimaro akisaidiana na Mbaruku Mbaruku na Salum Masati walisikiliza hoja ya pande zote kuhusu ombi la kufanyika mapitio ya uamuzi wa awali wa mahakama hiyo. Baada ya kufanya mapitio ikiwa imeketi chini ya majaji watatu, iliendelea kuwaona warufani hao wawili kuwa na hatia na hivyo kuendelea kutumikia adhabu yao. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili wao Mabere Marando uliomba kupitiwa upya kwa uamuzi huo ukidai kuwepo kasoro katika ushahidi uliowatia hatiani, ikiwemo kukosekana kwa mashahidi muhimu katika kesi hiyo. Majaji walisema kuwa kuna uthibitisho kuwa warufani hao wawili waliwabaka watoto wa shule ya msingi mwaka 2003. Baada ya hapo, wakili wa waimbaji hao alisema kuwa wanamuziki hao hawakuwa na matumaini tena ya kupewa rufaa, kwani hilo lilikuwa ombi lao la mwisho. Mwaka 2015, Babu Seya na mwanaye Papii Kocha walikata rufaa mpya katika Mahakama ya Haki za Binadamu Afrika AfCPHR wakipinga adhabu ya kifungo cha maisha gerezani iliyotolewa na mahakama ya rufaa. Wanamuziki hao walifungua shauri namba 006/2015 katika mahakama hiyo wakidai kuwa haki zao zilivunjwa walipopewa hukumu ya kifungo cha maisha gerezani mwaka 2004 kwa makosa ya kubaka na kunajisi watoto wa shule ya msingi Mashujaa jijini Dar es Salaam. Waliomba kupatiwa msaada wa kisheria na mahakama hiyo kuteua jopo la wataalamu watakaotoa ufafanuzi wa hoja za kesi yao, kuachiwa huru pamoja na kulipwa fidia. Katika kesi ya msingi, Babu Seya na mwanaye walidai kuwa shauri lao halikushughulikiwa kwa kuzingatia haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kukosewa tarehe katika tuhuma zilizopelekwa mahakamani, hali wanayodai iliwapelekea kushindwa kutayarisha utetezi wao. Wanamuziki hao pia waliiambia mahakama hiyo ya haki za binadamu Afrika kuwa mahakama iliwatia hatiani na kuwahukumu kifungo cha maisha gerezani kwa kuegemea ushahidi wa upande wa mashtaka pekee bila kushirikisha Ushahidi mwingine. Walidai kuwa katika kukamatwa kwao hawakufanyiwa haki, kwani hawakuelezwa sababu zilizopelekea kukamatwa wao, na pia waliteswa na kutukanwa huku wakizuiwa kufanya mawasiliano yoyote na wanasheria wao kwa muda wa siku 4. Walisema walielezwa kuwa wanatuhumiwa kwa ubakaji baada ya kuwekwa chini ya ulinzi kwa muda. Wawili hao walidai kuwa mashtaka dhidi yao yalitungwa, hivyo hukumu dhidi yao haikujikita katika ushahidi wenye nguvu katika sheria. Oktoba mwaka huu ilisambaa barua inayodaiwa kuwa Babu Seya alimuomba Rais Magufuli amtoe gerezani kumwepusha na mateso makubwa aliyopitia. Maombi yake yamejibiwa Disemba 9 na sasa Nguza Viking na Papii Kocha ni watu huru tena.
Nimeamua kumsamehe familia ya Nguza Viking Babu Seya. Nimeamua kumsamehe ndugu Nguza Viking, jina lingine naitwa Babu Seya, na ndugu Johnson Nguza au Papi Nguza, hivyo nao waachiwe huru kuanzia leo.
Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata makala zenye kina kama hizi.